Mimi kwa jina naitwa Mlisho Ismaili aka naitwa Kambombi Genius ya Fakarunde. Ngoja twende kwanza tukawacheki washikaji zangu kwanza, watu wa Simba aka Manyaunyau. Twende. Bwana vipi mwanangu?
Bwana poa, nakwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawaida kabisa.
Nashukuru Mungu eh.
Namshukuru Mungu.
Vipi kwanza Ramadhani inapanda?
Mimi ni Muislamu, alhamdulillah, inapanda swaumu eh.
Inapanda. Sasa bwana vipi kwanza kuhusu swala la dabi ya tarehe 8 kwanza?
Tarehe 8 bwana, siku zote kwanza mpira ni matokeo matatu.
Ndio.
Lakini kwa Simba tulivyojiandaa na kujipanga, mpira ni matokeo ni moja tutatokea.
Tokeo moja vipi sasa? Tayari matokeo unayo?
Nakufunga, nakufunga.
Unanifunga. Tayari yani tayari mmeangalia kwa babu au mmefanyaje?
Yaani tuki bila kwa babu, mpira siku zote ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Ukiangalia kwa sasa hivi timu ambazo zinafanya vizuri ni Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kama anafanya vizuri kwamba hata ukimpa mbashiri yoyote atakwambia Yanga anafungwa na Simba.
Yanga anafungwa kwa Simba. Wewe kwa tayari umeweka ofisi kawaida.
Nimeweka official kwamba nakufunga kitokea tokea kwamba suluhu.
Liverpool mechi ya juzi ile Uingereza pale Liverpool alikula nyundo 7.
Ani mpira tuongee, mpira wa Uingereza huwezi kufanisha na mpira wa Tanzania, tofauti kwanza hiyo.
Na mlipofungwa hapa na wale wa Sungangwanda wale watu wa nani wale majirani zetu wa kina Mwasobilo za kupapasa.
Nani hao? Kufungwa na uvushuti sio sababu ya kusema ndo nafungwa na Yanga.
Ilikuwaje?
Siku zote
Kwa hiyo Yanga katika ratiba zako huwezi kufungwa na Yanga.
asiwezi kufungwa tena mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Sasa hivi niko vizuri, najipanga na nalitaka likombe.
Basi bwana, tuko na shabiki bwana Masudi anasema kwamba yeye mechi ya tarehe 8 yeye umwambii kitu.
Wewe mwenyewe unasemaje?
Mimi bwana kama shabiki wa Yanga mimi bwana sina maneno, sina comment yoyote sababu mtani kashaji comment kwa kusema kwamba yeye anashinda. Tutasubiri matokeo ya mizani. Lakini yeye ana matokeo yake. Sio matokeo ndo tayari ametoka, hapana. Huyu bwana yeye ana matokeo yake kwamba Simba atashinda.
Matokeo yapo kabisa. Atashinda.
Yeye matokeo yake yeye mwenyewe. Bwana tuje. Bwana vipi unaonaje bwana? Bwana kwa jina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Mwite K Kulia Boy.
Ndio.
Kwani wao wanasemaje?
Tunataka tupate maoni yako kuhusu mechi inayofuata.
Unasemaje?
Tunataka tuulize, je, kati ya mechi ya Simba na Yanga wewe unaionaje?
Kwa mimi hapa.
Ndio kwako wewe.
Sitaki kuongea kishabiki, lakini kwa mimi hapa mechi ya siku hiyo namba asilimia kubwa sana Simba kushinda.
Ndio. Ndio kwako wewe. Ndio. Asilimia kubwa kwa Simba.
Kushinda. Sababu hata ukiangalia katika rekodi toka 2017 mpaka leo Simba ameshinda zaidi ya mechi tatu. Wewe si Yanga ameshinda mechi moja peke yake.
Lakini kuna tetesi wanasema watu wa pembeni pembeni kwamba ile Simba kuna watu wa serikali ndio maana mnapata kubeba beba juu nini.
Hayo baba maneno kwenye kanga.
Sasa kwenye kanga watu wanaongea huko barabarani mtaani, wewe vipi unazungumziaje swala hilo?
Hayo kwenye kanga. Sasa kama serikalini hii masuala yapo sijui, lakini tarehe 8 pale kwa Mkapa pale tutaona kipi kitafanyika pale kwa Mkapa.
Sasa yule mzee wenu yule Manara vipi, mtambebea energy yake na maji au mtafanyaje? Maana yule wanatetemekaga namna hii shughuli inapoendelea.
Bwana, mimi cha kusema ni kwamba njia pekee ya nyewe kupata matokeo siku hiyo mfanye kama Man U.
Kufanyaje? Wamani walifanyaje kwani?
Waliingia uwanjani, mkifanya hivyo sawa.
Sasa tuingie uwanjani kufanya nini sisi? Sisi tuingie kufanya nini?
Lakini kwenye mechi kwanza, jamani wana Simba wenzangu, nataka nionyeshe kitu kimoja.
Ndio.
Tumechoka biliani.
Mnachotaka nini? Mihogo.
Tarehe 8 tutaka chakula tubadilishiwe chakula. Tunataka tule baga, katikati kuna yai la kupika. Nimemaliza.
Bwana huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba, anaitwa Kulia Boy.
Songee sana, songee sana, nimemaliza. Tumechoka chakula kimoja kila siku biliani.
Ndio.
Tarehe 8 nataka baga katikati kuna yai.
La kuchemsha.
Nimemaliza.
Haya bwana, tunashukuru.
Kwani unasemaje?
Hamna neno la kusema.
Mei 8, Mei 8.
Tukutane uwanja jirani Mkapa.
Njia pekee ya kupata matokeo kufanyaje? Kuingia uwanjani kama ni katikati pale kama alichofanya Man U kwenye pitch pale.
Kuingia uwanjani kwa wingi tena inabidi wahamasishe na mashabiki. Inabidi uhamasishe na mashabiki wenzio.
Sio kwenye mzunguko, sio kwenye mzunguko. Pale katikati ya pitch kama Man U alivyofanya. Ndio matokeo utapata hivyo.
Haiwezi kutokea, haiwezi kufanyika kama hicho.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Mwenzako yule kule.
Jirani yangu mwingine. Bwana vipi? Bwana njoo bwana, jirani yangu wa Yanga. Huyu mwanangu sana wa Yanga.
Yanga
Mwanangu sana wa Yanga huyu. Mwanangu wa Yanga huyu. Watoto wa Yanga. Mwanangu wa Yanga. Bwana. Wewe Yanga, mimi mwenyewe Yanga. Mashabiki yote kindakindaki. Tupate kuzungumzia hii mechi. Maana majirani huko wanazungumza, watu wa Simba wanapiga tantalila tetele nyingi. Bwana, hebu waambie na wewe kwamba hii mechi inakuwaje?
Kuna wanasemaje?
Wanasema kwamba tayari wameshajichukulia matokeo yao, kama sisi tukitaka matokeo tufanye kama walivyofanya Manchester United kuingia uwanjani
Sasa kama wao wanao kwao, waache wanao kwao, sisi tutasubiri dakika 90 pale uwanjani kwa Mkapa.
kwa Mkapa. Kwa hiyo tuwahamasishe tu watu kwamba tuje kwa wingi, tujaze uwanja utapike kisawasawa.
Kwa wingi, yani imeisha hiyo.
Imeisha uongo.
Imeisha hiyo.
Asante sana bwana, nashukuru sana. Mimi ni mimi mtangazaji wenu Mlisho Ismail aka Kambombich kutoka Sinza Tikiti Town, jitu la Mtumba. Swenge.
Kutoka Sinza hii ni shabiki ndaki ndaki wa Simba Sports Club.
Nipo hapa kuwakilisha wana Simba wenzangu, lakini nashangaa wana Yanga siwaone kupata mahojiano mawili matatu. Mmoja hapo ni huyu hapa. Ngoja tupate maelezo mawili matatu kutoka kwake. Vipi? Unasemaje mtani?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unazungumzaje mechi ya tarehe 8?
Dakika 90 ndo zitakazoamua. Mimi siwezi kumwambia kitu maana tutabikisha kelele tu hapa.
Mbona watu wengi wa Yanga mnasema dakika 90? Kwa nini mnasema dakika 90?
Tunajiamini sisi waimba tarabu, sisi tunajiamini, tunacheza mpira, tucheze maneno.
Si uonye sio imbatala. Mbona sisi tuna uhakika kwa sababu mimi ninavyojua mimi umenitufunga Zanzibar huko sio rahisi sana kufunga mara mbili mfululizo kwa dabi kama hizi. Wewe kwako unaonaje? Unalizungumzaje kidogo?
Mimi nakwambia hivi, ba mdogo, tusipigishane kelele, dakika 90 ndo maamuzi. Kwa sababu tukiweza kubishana hapa, tutatiana tu nje hapa, umeona? Wewe twende uwanjani ukaone mpira mzuri, wewe si unajiamini? Dakika 90 utanifuata hapa utaniambia vipi? Utaona majibu mwenyewe. Maana najua tukipishana sasa hivi tutapishana kelele.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga mmoja anakuambia twende uwanjani tukapata matokeo. Tunakuja kwa shabiki wa Yanga mwingine, je, anasemaje jinsi ya mchezo wa kesho tarehe bana inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Bwana, naona wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Vipi kwa unazungumzaje mechi ya kesho kutwa?
Mechi kesho kutwa tunashukuru ifike kwanza tuione, maana hatuwezi kusema kitu kama bado hakijafika.
Kwanza vipi kaka, mbona kama unaongea unyonge hivi?
Sasa niongee unyonge vipi? Swaumu unataka tupigizane kelele?
Sote tunasomu, lakini sasa lazima uwe na mzuka na timu yako. Unajua timu ikiwa inafanya vizuri.
Unajua makelele hayana maana yoyote. Wewe ushaona mpira wako, kama una mpira mzuri basi tusubiri uwanjani. Mechi ya Simba na Yanga huwa wanakuambia usiondoke na matokeo yako nyumbani. Yasubiri matokeo pale mechi itakapoisha. Sasa wewe kama unataka matokeo yako ya nyumbani basi uchezesha draft.
Lakini kwa ninavyojua mimi kikawaida siku zote ikikaribia siku ya mtani kunakuwa na shamla shamla kama msimu wale watamba au tambo za au tambo za. Lakini naona watani wenzetu mmekaa kimya, vipi hilo?
Kaa kimya, tukae kimya sasa tupige kelele za nini?
Sigdali.
Ndiyo dabi sasa nataka.
Sasa kwa nini mnasema mpaka dakika 90 ziishe?
Tunasubiri dakika 90 mpira uchezo tuone. Unataka kucheza mpira kwenye ungo bwana?
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga akitoa maoni yake. Tunakuja sasa kwa shabiki wa Simba Sports Club.
Kama nani mama
Bwana, nakuaje?
Naam alhabibi.
Kama kawaida.
Imeisha hiyo.
Naona ndugu yangu una furaha kabla hata mechi bado.
Baba, uhakika wetu sisi ni kufurahi na maisha yetu ni furaha. Bila furaha baba utakufa.
Kwa nini unasema kitu kama hicho?
Mimi nasema hivyo kwa sababu nina uhakika.
Bwana poa, unaonaje mchezo dhidi ya Yanga mtani wako tarehe 8?
Tarehe 8 bwana tunampigia, kuna mpira mmoja unaitwa pila kachumbali, pila kacholi, pila kanini nini, yani kila kitu.
Lakini mechi ya kwanza mpira ukuwepo.
Mpira mechi ya kwanza ipi?
Ya 1-1.
Ile ya 1-1 lazima ndugu zako wabebebebe, sio kila siku wewe waweke tu, waweke tu, utawaweka mpaka lini? Ila raundi hii hapa tunataka tuwaoneshe kwamba sisi ni international au sisi ni wa duniani. Sisi sio wa hapa tena. Ushanielewa? Na hii mechi sisi tuko mazoezini, tuna mechi yetu kubwa Afrika Kusini, tuna jambo letu.
Kwa hiyo mtani una 100% kumfunga Yanga.
Yaani baba, hiyo ni 100%, ukiweza hata 1000% baridi.
Bwana, huyu ni shabiki wa Simba, sasa tuende kwa shabiki mwingine wa Yanga huko. Amkaribia shabiki wa Yanga kindakindaki, yupo katika ofisi yake, ila samani kidogo tunamuingilia. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mbona ongea kiunyonge kidogo?
Hapana, niko poa.
Dada, samani kidogo kidogo hivi usimame, maana hivyo mic nayo itakuwa iko mbali mbali kidogo. Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga kindakindaki, tunapata mahojiano. Vipi dadangu, unazungumzaje mechi ya kesho kutwa?
Mechi ya kesho ya tarehe 8 naizungumzia kwamba tutashinda. Ni lazima tushinde.
Unaweka gani wanao wenzako wengi wanakwambia dakika 90 ndo mchezo, mpira inakuwaje hapo?
Hamna, mimi naamini tutashinda.
Wewe una imani hiyo kwamba utashinda?
Tunashinda.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga ametuambia kwamba atashinda. Ila ukiangalia ni wengi wanakwambia dakika 90 dakika 90. Sawa. Bwana, ngoja tumtafute mwingine shabiki wa Simba. Kindakindaki, tumtafuta shabiki wa Simba jamani. Wow, shabiki wa Simba na huyu tunamfuata dukani. Hawezi kukimbia. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki. Bwana, tunaingia ndani kidogo kumtafuta shabiki wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Fresh kaka, kama kama.
Kama kawaida shwari.
Shwari.
Vipi bwana, njoo nje kidogo tupate mahojiano mawili matatu bwana. Bwana, huyu ni shabiki wa Simba. Unaionaje mechi ya tarehe 8 ndugu yangu?
Mechi ya tarehe 8 ni uhakika, sio chini ya kamba 3 kaka.
Sio chini ya kamba 3. Kwa hiyo mechi ilikuwa kama tarehe ngapi? Tulitoka 1-1. Kwa hiyo kama hivi Zanzibar kakufunga. Kwa hiyo ina maana hapa itakuwa uone kama itakuwa ngumu.
Mechi ya tarehe 8 haiwezi kuwa ngumu kwa sababu mimi na quality kushinda Yanga pia. Hiyo mechi hiyo ya mwanzo ya 1-1 ilisababishwa na mwalimu kutoa penalti ambayo sio penalti. Yaani ile ni umakini wa mwalimu ndio ulifanya tusishinde ile game.
Kwa hiyo unajua katika dabi siku zote za Tanzania unakuwaga kwamba usiende na matokeo uwanjani. Dabi hazitabiriki. Wewe unalizungumziaje kuhusu hili?
Mimi kuhusu hilo, mimi kwangu mimi naamini matokeo tarehe 8 ni lazima kwa sababu na quality na kila sababu ya kuwafunga tofauti na dabi.
Bwana mtangazaji, Katika mahojiano mawili matatu siwaoni Yanga akiwepo, lakini mpaka sasa hivi nikizungumzia katika maskani hii naona Simba washashinda. Je, ngoja tupate comment tena kwa shabiki wa Yanga, sijui anasemaje hapo.
Ngoja nikuulize, kwani wewe msimu huu
Bwana, ndio mic.
ngoja kwanza. Kwani wewe msimu huu, kwani wewe mimi msimu huu umenifunga?
Sijakufunga, ndo tumekutana tena.
Na nani kakufunga msimu huu?
Ulinifunga Mapinduzi, tutakuja tena huku. Je, unaonaje hili swala?
Na Mapinduzi mlikuwa hivi.
Una
Punguzeni keke, punguzeni tetele, punguza tetele.
Bwana, unajua kama ni Mapinduzi ni bonanza tu lile.
Tetele, Mapinduzi bonanza, mbona mlikuwa mnalilia?
Tulishaingia kwa sababu kupata changamoto za mechi.
Wewe acheni bwana nyinyi na Manara wenu manyaunyau tu. Kwende.
Oh, Simba ni manyaunyau.
Manyaunyau tu, hamchezi bila kuloga. Na raundi hii mwezi mtukufu hamtoweza kuloga mtu yoyote.
So nyie, maana nyie mlifungwa na Azam mechi iliyopita.
Nakwambia hivi, tutayaona, kwani si mpira unachezeka? Subiri mpira uwanjani pale tutakaa, mambo yatakaa sawa. Na mpaka kitokea tunafanya kama yatokea Manchester kule.
Bwana, tupo hapa katika maskani ya Queen of Sheba, Sinza, Ticket Town, tukiwa na moja ya mahojiano kuhusu dabi ya tarehe 8. Tumepata maoni mawili matatu kama hayo. Asante sana. Mimi ni Masudi Ali, shabiki wa Simba kindakindaki.